Yes bwana, kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, tuko na Nasoro, shabiki wa Yanga ambaye alikuwepo leo kwenye huu mkutano ambao umefanyika hapa wa wazee na amekula kibarakashi. Nasoro, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mpaka kufika siku ya leo.
Bwana Nasoro, watu mna trendi sana kwenye mitandao huko, hatuchezi, hatuchezi, kulikoni Nasoro?
Hii kwanza kuonesha kuwa sisi tunataka zifuatwe kanuni na sheria, kwa sababu haya mazoea tunataka kuachana nayo. Na kama unaona leo hapa kimefanyika kikao cha wenye viti wa matawi, cha viti wa matawi ya Yanga Afrika, na wenye viti wa matawi ya Yanga Afrika washatoa tamko kuwa mechi haitochezwa tena.
Bwana, hao wote wenye vitu wa matawi
Hawa wote waliowaona ukumbi huu wamejaa ni wenye viti wa matawi.
hamchezi bwana, sasa hivi mnataka heshima.
Hatuchezi. Kwa sababu ukishasema tukae tufanye mazungumzo, si ushaelewa?
Busara.
Ukisema tukae tufanye busara, tutakuwa tunauharibu mpira.
Sasa
Na busara ishafanyika sana. Sasa busara basi.
kwisha tena.
Busara basi. Kuna lingine, wamekuja viongozi wa shirikisho kuikebei viongozi wa Yanga, kukebei wanachama wa Yanga.
Wanawakebei
Rais wa shirikisho amesimama anatuambia viongozi wajiuzulu bodi ya ligi. Viongozi wa Yanga wapo sawa?
ameuliza.
Ameuliza. Kwa hiyo manake yeye anaona viongozi wa Yanga hawapo sawa. Sisi wanachama wa Yanga sisi tunawaona viongozi wetu wapo sawa.
Sasa
Sasa yeye asiyoona viongozi wa Yanga hawapo sawa, hatoke atuambie sehemu gani viongozi wa Yanga hawapo sawa,
atoke atoe majibu.
atoe majibu.
Lakini mbona hajataja timu yoyote Nasoro?
Pale kailenga Yanga moja kwa moja.
Lakini haijatajwa
Barua alopeleka watu wajiuzulu, bodi ya ligi jiuzulu ni nani?
Yanga.
Si Yanga. Yeye kamjibu nani?
Lakini Yanga wao wazee ndio waliotaka uongozi, wakisema kwamba hawana imani, walisema hawana imani na bodi ya ligi, ni wazee, sio rais wa klabu.
Taratibu Yanga bado mpaka leo tunasema hatuna imani na bodi ya ligi.
Mpaka leo. Kwa nini Nasoro?
Ipo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza bodi ya ligi, sehemu ya kwanza bodi ya ligi, angalia jasogea. Bodi ya ligi imeshindikizwa na Yanga Afrika. Na sehemu ya kwanza ilipokosea bodi ya ligi. Sehemu ya kwanza ilipokosea bodi ya ligi, Simba imewashinikiza bodi ya ligi, sawa, kwenda kuvunja mechi.
Simba
Wamewashinikiza bodi ya ligi waende kuvunja mechi kwa sababu saa 8 usiku hakuna ofisi ya wazi.
saa 8 usiku.
Simba walitoa barua yao hawatopeleka timu saa 8 usiku.
Lakini huenda waliwasiliana na bodi ya ligi, kuna mawasiliano.
Asubuhi bodi ya ligi wanasema mechi ipo. Si ushaelewa? Na wakapeleka watu wao uwanja Benjamin William Mkapa, wakawa na chanja tiketi za mashabiki kuingia uwanjani.
Watu mkaruhusiwa
Maana watu wameruhusiwa, mechi ipo.
saa 8,
Saa 8 wanakuja wanavunja mechi. Sawa. Sasa hapo unaona bodi ya ligi wapo sahihi?
lakini kuna vitu ambavyo wameviainisha wana Nasoro.
Hakuna vitu walivyodhalinisha, kwa sababu mechi ilivyovunjwa, sawa, hivyo vitu havipo. Na pili, wanasema kuna viashiria vya rushwa. Kama kuna viashiria vya rushwa, TAKUKURU hapo.
TAKUKURU hapo
Kwa nini wasiende kuwaonesha TAKUKURU?
kwamba ingepigwa kwanza afu ndo taratibu zingine zifuate.
Zingefuatwa. Sawa. Haivunjiki mechi kirahisi kama hivi.
Kwa kuna namna watu wamechekecha.
Lazima kuna shida. Kwa hiyo sasa sisi tunataka kuiondoa hii shida.
Lakini Nasoro, tumemsikia mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto Ameongea na chombo cha habari, tuwape credit wale Mwananchi, na kusema kwamba nyinyi hamtaki busara itumike. Kwa nini hamtaki busara itumike?
Kanuni za mpira duniani kote unaendeshwa kanuni na sheria.
Ni sheria, sio busara.
Sawa. Mpira hakuna sehemu kipengele kinachoandikwa nani mpira unaenda kuongozwa kwa busara.
Busara. Yeah.
Mpira unaendeshwa kwa kanuni, na sisi tupo tayari kanuni zifuatwe. Kama Yanga imekosea ishushwe daraja.
Kama Yanga kulingana na kanuni, sio busara.
Imekosea ishushwe daraja kulingana na kanuni. Na kama Simba imekosea ishushwe daraja kufuatana nini?
Na kanuni, sio busara.
Na kanuni. Hakuna busara kwenye mpira.
Sawa sawa. Lakini kulingana kile chokizungumza ina maana kwamba wanaona wanatamani kuiona Simba endelee kuwepo bwana Nasoro kuliko kuishusha daraja. Hamtaki kuendelea kumuona mtani.
Ukisema tufanye busara kusudi mtu awepo, hii tabia itakuwa inajirudia.
Itakuwa endelevu.
Na hii tabia itakuwa inaendelea kila siku.
Sawa sawa.
Sawa. Na hasara wanapata wanachama wa Yanga na mashabiki pamoja na klabu.
Wanachama. Wewe Nasoro utapata hasara wewe.
Pamoja na klabu.
Sawa sawa.
Mechi ya Simba watu walienda uwanjani na mapato wakapata. Kwa nini hii mechi ya Yanga inaletwa figisu?
Au mlikuwa mmeandalia kifurushi kizito? Nasoro.
Si ushalewa? Ila kuna sehemu moja sisi tunaenda kuangalia sinema zetu.
Sawa sawa.
Sisi watu wa Yanga tunaenda kuangalia sinema zetu. Sisi tunamtaka yeye aende kucheza baikoko.
Mgawane majukumu.
Tunagana majukumu. Sisi tunaenda kuangalia sinema, yeye akacheza baikoko.
Sawa. Nasoro, kulingana na hiki ambacho mmekiazimia leo, mnahisi kuna namna bodi ya ligi watawaangalia sasa na kuwasikiliza?
Sisi bodi ya ligi, sisi ujue hapa leo wameongea wenye vitu wa matawi, wameongea wazee.
Mnapeleka ujumbe kwenye matawi.
Hawa ndio wenye timu yao.
Sawa sawa.
Si ushaelewa? Hapa watu waliongea ndio wenye timu yao. Na sisi hapa watu waliokuja kuongea hapa, hapa hajaongea kiongozi wa Yanga. Hapo mawili kwanza wakae wajue.
Waelewe.
Hapa hajaongea kiongozi wa Yanga. Hapa wameongea wanachama wa Yanga. Kwa hiyo kama kwenye kufungiwa, asifungiwe kiongozi wa Yanga, tufungiwe sisi.
Sawa sawa. Wanachama, nyie ndio wenye timu yenu.
Sisi ndio wenye timu tumeongea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ndio tufanyaje? Tufungiwe. Na hili swala sio eti waliongea wenye viti au wazee, hili swala ni la Yanga wote, nchi nzima.
Na mpo tayari kushuka daraja?
Tupo tayari.
Ah, bwana Nasoro.
Kwani kuna kitu kimoja mimi nikuulize. Kwani sisi tukishuka daraja wao wanaathirika nini?
Si burudani inaisha.
Kuna mwenyekiti wa wazee hapa kaongea. Sawa, kuna mwenyekiti wa wazee kaongea. Yanga ilishawahi kushushwa daraja, si ndio? Aliongea hapa. Wakawa wanacheza kaunda.
Miaka hiyo.
Miaka ya nyuma wakawa wanacheza kaunda. Kwa hiyo na sisi hatuna shida tukishushwa daraja, mechi zitapigwa hivi tutaenda kuangalia.
Acha bwana.
Haina shida.
Unakula uzi unaenda zako Aviki.
Hayo utoa. Tumeshushwa daraja, wataomba mechi za kirafiki, sisi tunakula uzi tunaenda kuangalia timu yetu. Haina shida. Wao waendelee.
Mpo tayari kushuka daraja?
Sisi tupo tayari. Kama wameongea wenye viti wa matawi, sawa, wameongea wazee wa Yanga, wewe nani utaenda kupinga?
Mpo tayari.
Na hili mwana Yanga yoyote hatopinga hawezi kuwa Yanga.
Atakayepinga. Sawa.
Labda tuambiane, mwana Yanga yoyote hatoenda kupinga au hatokuja kudharau uongozi huu, tutamfuatilia. Yanga kweli, ole wake tumjue mamluki.
Mjue. Hana bwana.
Hii tusifichane, tuambiane ukweli. Kwa sababu Yanga wanaimba nyimbo moja.
Ili sawa sawa.
Yanga wapishani nyimbo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukikuona wewe unapisha, tunajua wewe mamluki na umetumwa, tutakufanyia kazi.
Na
Simba